Sorry.
Mbona tembea haraka haraka kama dume la ng'ombe?
Hapana. Mbona sijavaa kama wale wanaocheza na ng'ombe?
Lakini hata hivyo mimi nakuona hujavaa kabisa. Hata usipofunga unapendeza tu.
Hata hivyo, nimetumiwa email na uongozi wa chuo. Mr. Swai anahitaji kuniona na nafikiri itakuwa inahusiana na scholarship yangu. Sidhani kama wataniongezea mwaka. Huu ndo mwisho wangu.
Hawawezi kukuondoa. Unajua wewe ni mwanafunzi mwenye kipaji sana hapa chuoni. Na pia wewe ni mwanafunzi bora katika kikundi chetu.
Nashukuru kwa kuamini hivyo. Asante sana. Hili sio swala la vipaji, hili ni swala la urasimu tu. Na kama unavyojua wasanii wapo chini sana kwenye swala la kipaumbele.
Lakini urasimu unatakiwa uchukuliwe kama somo kwa wasanii. Kwa sababu bila sisi wasanii hakuna umoja.
Nahitaji miujiza tu.
Nipo tayari kukusaidia. Nipo tayari kukupa mkopo ambao utakusaidia mpaka pale matatizo yako yatakapokuwa sawa.
Nashukuru sana Shantele. Huo ni msaada mkubwa sana. Ni swala dogo sana na ni tatizo dogo tu. Nitalitatua. Wala usijali.
Oh, Aristide.
Ndio mkuu.
Unajua bodi yetu imenitaka nikubalike zaidi na kizazi kipya na kuhakikisha vijana wanajiunga kwa wingi kwenye chuo chetu. Wasichokijua ni kwamba mimi nakwenda na wakati. Na followers 14 katika ukurasa wangu wa Instagram. Walikuwaga 9 tu.
Safi sana mkuu.
Afu wewe sijaona kama unanifuatilia Instagram wewe.
Hapana, ila nitajitahidi kukutafuta mkuu.
Wakati mwingine nafikiria kujiita East African Brainiac au Up East Africa au nitumie tu Very Fly Fly.
Vizuri sana mkuu. Unajua kuchagua.
Ona, nilijua utaipenda tu. Wewe una Instagram yako?
Mimi hapana, bado.
Jitahidi uwepo bwana. Jitahidi uwepo. Ni rahisi sana. Unajua kama unataka kufika mbali katika hii fani ya sanaa Aristide, unahitaji ukurasa wako wa Instagram.
Sawa mzee.
Ndiyo. Followers 15. Hebu Aristide, hebu njoo, njoo. Sogea hapa. Sogea hapa. Safi sana. Hashtag mkuu bora wa chuo. He? Aristide, bado upo hapa?
Ndio mkuu. Uliniambia nije nikuone.
Mimi nilikuita.
Ndio mkuu.
Nilikuita. Kama unavyojua, udhamini wako wa masomo unaisha mwishoni mwa semester hii. Na tarehe yako ya kutuma malipo inaisha wiki hii. Bila mpango wa malipo hatutaweza kuendelea na wewe.
Ina maana nilizani kuwepo kwangu kwenye show kunaweza kusaidia mimi kuweza kuendelea na scholarship.
Labda hivyo, labda. Vinginevyo ujiandae tu kufanya mambo mengine. Usijali, nitajitahidi kukusaidia. Unajua siwezi kumwangusha bibi yangu wa Kirundi, eh? Natalia sana kaburini kwake kama nitashindwa kujitahidi katika hili swala. Like. Nimeona umenilike.
Nilifanya hivyo mapema mkuu.
Hata najua basi. Wewe bingwa sana kufanya vitu kimya kimya, eh? Kumbe wewe una Instagram yako kabisa wewe.
Ndio mkuu.
Eh? Safi, lazima uende na wakati.
Horakuzi.
Eh?
Samahani, asante.
Ulisemaje hapo mwanzo?
Horakuzi.
Ndo nini?
Maana yake ni asante.
Ah, olakuzi. Asante. Ah. Ili lirundi hili. Ah. Ah.
Nitakuja nikuone baadaye.
Mitandao ya kijamii jiweke kwenye macho ya jamii.
Unajua nini washikaji? Asipofanya kitu mimi naondoka hapa.
Punguza stress bro. Ina maana hamna watu unaweza kuwapigia simu nyumbani?
Mimi ndio mtu ambaye nategemewa nyumbani pindi wanapokuwa na shida, na ndio mtu pekee huwaga wananitafuta. Chantel alijitolea kunisaidia, ila sikujua nini cha kufanya.
Chantel amejitolea kukusaidia. Ulimfanyia nini mtoto wa watu?
Hamna kitu.
Kaka jibebishe. Unachelewa, mfate, msogelee. Chantel, bie. Chantel, wewe ndo kila kitu kwangu. Njoo Burundi uje kuzaa na mimi watoto. Unakaa kimya. Jibebishe baba. Oh.
Umemsikia alichosema hicho? Yuko sahihi kabisa, yuko sawa. Sasa mwanangu unazingua. Sijui tatizo ni nini, ama tukupeleke wenyewe.
Sasa wewe subiria, utakuja kufuatwa wewe sana Chantel. Hali mpenzi wangu, hali stidi wa moyo wangu, umeyayuka.
Afu jua washikaji mnazingua nyinyi.
Ndo malaika, nakupenda malaika, nami nifanyike
Nakupenda malaika, nifanyeje kijana mwenzio,
kijana nashindwa na mali sina, we ningekuoa Chantel.
sina we, ningekuoa.
Ah, mnazingua, mnazingua.
Shauri yako, endelea kutunga tu hapo.
Nakueleza, weka kimya tu.
Natumaini sikufanya uwe na wasiwasi siku ya jana.
Nashukuru kwa kuja kukutana na mimi kwa muda mfupi hivi. Sijui hata kwa nini na wasiwasi hivi.
Hata mimi.
Asante sana kwa kunikopesha. Sio kwamba nilikuwa sihitaji pesa yako ama nilikuwa sithamini msaada wako. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mimi niweze kuendelea kuwa hapa.
Kama
Ukweli kwamba ndagukunda,
nini?
nakupenda.
Nakupenda pia.
Upendo wa Instagram au
Tunapendana Instagram, tunaachana Instagram, au sio?
labda.